Yeah, tunasemaga chafu lakini nyeupe, si ndivyo? Alafu imekaa kitaalam zaidi. Huyu hapa ni nje moja kutoka Bantu TV, napatikana Instagram kama Crispin236, na kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kusogezea mambo ambayo yana trend mjini kule, hapo namaanisha YouTube na Instagram, ni kila sehemu ya mtandao ya kijamii ambayo tunapatikana kufika kwa upesi zaidi, si ndivyo? Yes, sasa leo ni kama kudondoka kidogo pale Unyamwezini, namaanisha katika msitu wenye wanyama wakali, Simba, chui yote yanapatikana pale. Hapa namaanisha ndani ya Wasafi bwana. Yes, ndio. Nikadondoka Wasafi pale kuweza kuangalia nini kina trend sasa hivi. Bana, mzigo ambao una trend sasa hivi ni ngoma ya kwake Tanasha Donna akiwa amemshirikisha, hapa namzungumzia mzee mzima kabisa Simba mwenye Chibu Di Chibu De Diamond Platnumz, ndivyo? Ni ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana ndani ya YouTube, ikiwa tayari kwa masaa 14 tu imeweza kufikisha subscribers milioni 1. Hivyo basi Tanasha kuingia kuwa msanii wa kwanza kutoka nchini Kenya akiwa amefikisha viewers milioni 1 kwa masaa 14. Je, ulikuwa unalifahamu hilo? Kwa maana ya kwamba Kenya kulikuwa hamna msanii ambaye aliwahi kufikisha viewers milioni 1 kwa masaa 14. Tanasha peke yake ndio ameweza kufikisha hiyo viewers kupitia akaunti ya mtu mzima mwenyewe Diamond Platnumz. Hicho kitu ndio kilikuwa kimewekwa mule. Kwa hiyo ukipita kwenye YouTube ya Diamond Platnumz unaweza kukutana na hiyo video. So ukaweza ukaicheck, ni video moja kali sana ambayo imefanywa ubunifu mkubwa sana, imekaa vizuri, mambo yameenda sawa. Sasa kupitia akaunti ya Diamond Platnumz ya IG yake, inamaanisha Instagram. Bana, mambo yamekuwa magumu sana kule. Diamond Platnumz alipost kipande cha nyimbo alafu akasema kama kweli unamkubali Simba sasa hivi na nimetulia. Kwa maana yani, kama akiwa anamaanisha kwamba kama kweli unamkubali Simba sasa hivi ametulia, basi andika comment gele. Alafu kama una kipingamizi chochote hivi andika comment kwio. Alafu kama bado hauna uhakika kama ametulia au hajatulia, andika Teamo. Hizo ni ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, ambayo ngoma ya Teamo ni ngoma ya Rayvanny, lakini ngoma ya Kwio ni ngoma ya Meja Kunte pamoja na Lava Lava, lakini ngoma ya Gele ni kwake Tanasha Donna na Diamond Platnumz mwenyewe. Ni ngoma ambazo zinafanya poa. So aliandika maneno kama hayo kwamba mtu kama unamkubali Diamond Platnumz sasa hivi ametulia, sema gele. Kama umkubali sema kwio. Kama hauna uhakika ametulia au hajatulia, basi andika Teamo. Sasa kazi yangu ni kukusogezea tu zile comment ambazo mastaa walikuwa wamepita nazo pale. Si ndivyo? Nikianza na comment ya kwanza kabisa ya mwanadada mwenyewe Tanasha Donna. Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu sana katika mtandao, watu comment ambazo walikuwa wanazitoa zilikuwa sio nzuri fulani hivi. But Tanasha akadondoka na ujumbe akasema, jamani, comment mbona zinaniangusha hivi? Watu hawakuchoka. Nikapita kwa mshikaji wangu mwingine hapa, akapita Esma Platnumz akaandika Teamo. Diamond Platnumz akasema akacheka, akaweka vimoji vya kucheka kwamba Teamo, kwamba ana uhakika ametulia. Aunt Ezekiel akapita naye akaandika kwio. Diamond Platnumz akasema Aunt Ezekiel hata wewe unanisaliti, akaweka vimoji cha kucheka. Afu chini ya Aunt Ezekiel baada ya kuandika vile, akapita mwanadada Jacqueline Wolper akaandika wewe upoje? Yaani kama anamshangaa Aunt Ezekiel vile kwa vile ambavyo alikuwa ameandika. Lakini sikuchoka pia Crispin 236 naye akapita naye akaandika Teamo, kwa maana kwamba kama elewelewi vizuri hivi nini kimeendelea. DJB kutoka Wasafi naye akapita akacheka cheka kwa vimoji vya kucheka afa akaandika gele. Mambo akawa ameenda sawa, kwa maana ya kwamba kule Instagram nini mambo, watu wengi sana huwa wanaandika sana, wengine wanaandika gele, wengine wanaandika Teamo. Sijaona tukiandika kwio, yes man, kwio zimekuwa nyingi sana, kwa maana kwamba watu bado hawamwamini amini Diamond Platnumz hivi. Nikiangalia kwenye mashabiki ambao walikuwa wametuma comment nao, kuna mtu anaitwa Lilian Tent na ameandika Teamo, kuna Miriam akaandika gele, kuna Blonkel akaandika kwio alafu gele. Lakini mchongo ulikuwa mkubwa sana kwa Juma Lokole, yeye aliandika kwio alafu akaweka slash akaandika gele. Diamond Platnumz akapita akaandika, yani umenichanganya hapo Lokole, sijaelewa vizuri, ulikuwa unamaanisha nini? Kwamba ameandika kwio alafu ameandika gele, kwa maana kwamba ametulia hapo hajatulia hivi, kama muelewi vizuri. Yes, kwenye MRC naitwa Crispin 236, Instagram napatikana Crispin 236, because Crispin all the way from MIGMO TZ. Unaweza kutembelea account yangu ya Instagram napatikana Crispin 236 Bantu TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo inakufanya unapata update zetu kila tukiweka kitu kipya. Facebook tunapatikana kama Bantu Media, Instagram tunapatikana Bantu TV. Enjoy your day man.